Tuzungumzie mchezo huu ambao umepoteza mechi ya mwisho, lakini pia na mashindano kwa ujumla. Kama mwalimu mkongwe katika soka la Tanzania, mashindano haya unazungumziaje? Na tuanzie na mechi ya leo ambayo umepoteza dhidi ya Simba.
Kwanza tunashukuru Mungu tumecheza mchezo wetu, mchezo umeisha salama, lakini ni mchezo ambao tumeupoteza. Tunasema sisi kama KVZ, mimi kama kocha na benchi langu tumecheza mchezo huu, kuna vitu vingi tumejifunza kupitia mchezo huu, lakini pia mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu umeona Simba nao wamecheza vizuri, game ilikuwa ya kiufundi zaidi. Sisi tulijaribu kudefense kwa sababu ya nguvu ya Simba. Umeona pamoja na kwamba Simba alipoteza mchezo, lakini sio Simba mbaya. Simba iko vizuri, wachezaji wazuri na wamecheza vizuri. Lakini mimi nimependa game imekuwa nzuri kwa upande wangu, wachezaji wangu wameweza kucheza na kusema kweli ni moja ya maandalizi yangu pia kwa ajili ya kuelekea kwenye ligi, lakini mashindano haya sio rahisi, mashindano haya ni magumu, na ndio maana umeona sisi tumeshatoka na Simba ameshatoka, ni kwa sababu ya ugumu wa mashindano. Timu zimejiimarisha zaidi na zimejiandaa zaidi.
Mashindano haya kwa msimu huu na misimu iliyopita, tofauti wake uko wapi zaidi?
Mashindano wakati mwingine haya unaweza kukuta kwenye tuseme mashindano ni yale yale mazuri, lakini inategemea na timu, kwa sababu sasa hivi ugumu wa mashindano, mechi unaweza kukuta ni mechi mbili kama hivi sasa hivi mechi mbili, na timu zikitoka kwenye hatua hizi zinaenda moja kwa moja kwenye nusu, hazipiti kwenye robo. Kwa hiyo unakuta kuna hiyo ni tofauti. Kwa hiyo timu ni mbili, kwa hiyo mtu unaweza ka draw hata ukifungwa huwezi kujiuliza. Kwa hiyo game imekuwa ngumu, tunasema mashindano ni magumu lakini ni mazuri na yameongeza changamoto. Ila mimi napongeza Simba, napongeza Mlandege, napongeza Yanga kwa kuendelea kwenye na Malindi kwa kuendelea kwenye hatua nyingine.
Hizo timu kubwa za Simba pamoja na timu zingine kubwa ambazo tunazifahamu, kuna baadhi ya wachezaji wachanga wamekuja nao. Ninyi kwa upande wenu kama KVZ, Simba kuchezesha wachezaji ambao sio wale wa kwanza ambao wamezoeleka, kuliwapa unafuu wowote katika mchezo kama wa leo?
Hapana. Game kwetu sisi haikuwa mbaya kihivyo, kwa sababu wale wachezaji waliocheza wa Simba na wachezaji wetu sisi hawakutofautiana sana. Sisi mechi ya leo imetukosti kwa kupoteza nafasi, sababu tulipata nafasi isiyopungua 4 tulipoteza, lakini kwa wachezaji wa Simba unakuta mfano Mkude ni senior players, anacheza mechi nyingi kubwa za kimataifa, tofauti na vijana wetu ambao sisi tunao wadogo chipukizi. Ukichukulia hata Agban, uwepo wake wa timu kama Simba ni ambao sio kama wamekosea, ni mchezaji mkubwa, lakini bahati mbaya tu pale nafasi hapati. Umeona ubora wa goalkeeper Beno Kakolanya, ameokoa karibuni nafasi 3 au 4. Kwa hiyo bado wale wachezaji wana ubora mkubwa tu, pamoja na kwamba wana wachezaji wawili au watatu chipukizi. Mimi nasema ni wawili kwa sababu fullback namba 2 na wing right wote wale ni wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi kikubwa cha kwanza.
Lakini hawa wachezaji wa nje ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa vya Simba, nini kinawasibu unadhani kwa uzoefu wako wa kufundisha mpira wa Tanzania? Wanaonekana wafanye vizuri sana na wengine watu wanasema pengine waachwe katika dirisha la usajili kama huu.
Mimi nasema kikubwa zaidi, mchezaji wa mpira yoyote nafasi ndio inamsaidia. Anapopata nafasi, anapocheza performance yake inakuwa inaenda juu kiwango chake. Lakini anapokosa nafasi, anapokuwa anakaa benchi anazidi kushuka. Kwa hiyo ubora wake unakuwa haupo. Kwa hiyo na wao wenyewe wanakuwa hawajiandai kwa ajili ya kutafuta nafasi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nafasi. Na kwetu sisi unakuta wachezaji kama hao wanasajiliwa kwenye timu, labda wachezaji watatu mnacheza position moja, inakuwa ngumu sana. Unatakiwa utengeneze usajili, lakini utengeneze nafasi ya mchezaji mmoja au wawili kwenye ile nafasi kusudi huyu anapokuwa yupo anacheza mwingine. Kwa hiyo unaposajili wachezaji wote kama pale unapokuta kama unaleta wachezaji mastaa wote kutoka nje, labda wanne wanacheza kwenye viungo, ni lazima wawili watakaa nje. Wale wawili wanaweza kacheza wakapata nafasi vizuri, ukashindwa kuwabadilisha mwalimu. Kama mwalimu anapata impact na wachezaji hawezi kubadilisha. Kwa hiyo kikubwa wachezaji, timu zetu zinaposajili isajili kwa sababu ndio nafasi 10, basi at least kila position itafute mchezaji mmoja, labda position muhimu iweke wawili, au itafute mchezaji multipurpose ambaye anaweza akacheza nafasi nyingi. Mfano kama vile kwa upande wa Yanga, Bangala anacheza nafasi nyingi. Unaweza kukuta siku nyingine anarudishwa kwenye center back namba 6 anacheza mtu mwingine. Siku nyingine anarudishwa namba 4, namba 5 anacheza mtu mwingine. Kwa hiyo yeye kidogo anaonekana na impact, anaweza akakwepa, lakini mchezaji mwingine anacheza position moja. Kwa hiyo gharama yake aliyosajiliwa ni kubwa. Kumweka nje kocha anashindwa. Kwa hiyo wengine viwango vyao vinapotea.
Hebu